الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kukamilisha dini kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote atakayekuwa tayari ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake atapata faida duniani mpaka kesho akhera. Na yote ambaye hatokuwa tayari kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake atakuwa amekula hasara duniani mpaka kesho akhera. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa fursa ya wazi kwa kila mmoja wetu ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake mpaka pumzi yake ya mwisho. Na dini ni sifati, dini ni sifa. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Naona sifa hizo, ila walioamini na ile imani ikatangazwa na matendo mazuri, amalu salihati, ila alladhina amanu wa amilu salihati. Kwa hiyo dini ni kujipamba na sifati maridhawa, na sifa mzuri, na sifa njema. Ndugu yangu Muislamu, sifa ya ukweli, sifa ya uaminifu, sifa ya uadilifu, sifa ya uchamungu, sifa ya kutenda haki, sifa ya kuwa na subra, sifa ya kusaidia, na sifa nyingi katika sifati njema ambazo zinaitafsiri imani. Kuna baadhi ya watu wanatambua au wanajua Uislamu ni kitu chengine na tabia njema ni kitu chengine. Hapana ndugu zanguni, kumbe Uislamu ni tabia na tabia ndo Uislamu. Vitu viwili vinakwenda sambamba. Waislamu, alikuja moja kati ya mabedui Waarabu wa jangwani, akamuuliza Bwana Mtume zama hizo, Rabbina huwa ba'idan nadainahu imma qariban najainahu, hivi huyu Mola wetu yuko mbali, inatubidi tupaze sauti tutakapomuomba, au yupo karibu na sisi tupate kumnong'oneza? Kwa sababu Rabbul Izza ni mkarimu, Allahu karimun. Sasa yeye Mwenyezi Mungu akisikia waja wake wanahitaji nini, basi Mungu mara nyingi humjibia Bwana Mtume kwa kuleta majibu. Na hizi ndo zinaitwa sababu nuzuli al-ayati al-Qur'aniyya, sababu za kushuka aya mbalimbali katika Qur'ani yetu tukufu. Miongoni mwazo jibu lake likaja, wa idha sa'alaka ibadi anni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi hakika yangu mimi nipo karibu sana. Nikiwa karibu nafanya nini? Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya wanaoniomba pindi pale watakaponiomba. Falyastajibu li, jambo la mwanzo waniitikie. Kuna amri zangu nkizitoa waniitikie.
Tena kuitikia kwa nguvu sana. Katika Suratu Anfal Allah asema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Enyi waumini, stajibu. Unaona dhamiri iliyokuja na sigha istajibu lillahi, muitikieni Mwenyezi Mungu, walirrasuli, na mtumewe, idha da'akum, time yoyote, muda wowote, pindi watakapokuiteni. Ukisikia adhana basi ndio ushaitwa. Ukisikia msimu wa Maka basi ujue ndio ushaitwa. Ukiona somo Ramadhani basi ndio ushaitwa. Istajibu lillahi walirrasul. Na kukuita kwake huku Mwenyezi Mungu, hii inatakiwa istajibu, yani kuitikia kwa moyo zaidi. Quwwatu dakhiliya, quwwatu dafi'a, dafi'iyat, yani sijui nieleze kwa lugha gani. Yani kwa haraka sana Mwenyezi Mungu akikuita, istafaali, istajibu, muitikieni Mwenyezi Mungu, wali rasuli, pamoja na mjumbe wake pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa mambo ambayo yataleta kheri nyingi, yatakupeni uhai mzuri, yatakupeni maisha na riziki na kufunguliwa dunia yenu awalan na akhira pia. Na hii ndio miito ya kuitikia kwa spidi zote. Sasa hapa falyastajibu li, Allah anasema kwanza waniitikie, waliyu'minu bi, na wapate kuniamini, la'allahum yarshudun, penginepo na uongofu wakapata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anataka tumuitikie amri zake na tumwamini kwamba atafanya, hatotuangusha. Na tutakapomuitikia nasi tuombe tuseme, ya Rabbana inna da'unaka kama amartana, sasa nasi tunakuomba kama ulivyotuamrisha mwenyewe, fastajib lana, hii ni afau ya talab, kama wa'adtana, nasi tuitikie au tujibie kama ulivyotuahidi, innaka la tukhliful mi'ad, wewe huendi kinyume na ahadi. Umesema wakikuuliza kuhusu mimi, mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, innaka la tukhliful mi'ad, huendi kinyume na ahadi ya Rabbi. Kwa hiyo tunaomba kadha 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 kadha. Sasa kuna tawassuli wa Islam. Kutawasuli imo katika masala ya kisheria, tawasuli imo. Sisi tutawasuli leo na dua za waja wema waliopita. Leo tufundishane jinsi ya kuomba dua, ambazo dua hizi sisi kama binadamu tunafikwa na matatizo, na insha Allah tukifanya dua hizi zilizothubuti ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya sisi kutufungulia mambo yetu. Dua ya mwanzo tulipata kuigusa kidogo jana katika Suratu Anbiya. Dua hii inapatikana pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotusomea Qur'an, wakati anatusimulia kisa cha Nabii Allah Yunus. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Haya ni maneno ambayo Nabii Allah Yunus aliyasoma kwa huzuni, aliyasoma pahala, na ni maneno makubwa. Kwa sababu asingesema maneno haya, Allah anasema mtihani wa kumezwa na yule samaki, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lalabitha, angelikaa mpaka kiyama, lakini alikaa muda mchache akatemwa na yule nyangumi. Ni kitu huwezi kuamini katika macho, lakini baada ya kusema maneno mazito kama haya, haya maneno uzito wake yana sifa. Awaluhu tahlil wa awsatuhu tasbihi wa akhiruhu alqirar, aliqrar ay at-tauba.
Ni maneno ambayo ule mwanzo wake mna tahlil. Tahlil ni hiyo la ilaha illallah. Haya maneno ya la ilaha illallah ni maneno mazito. Hata mbingu na ardhi kama zitawekwa kwenye mzani zikapimwa na haya maneno, haya maneno yatakuwa mazito sana ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Na Mtume anasema afdalu dhikr ana qultuhu wan nabiyina min qabli la ilaha illallah. Dhikri bora, dhikri kubwa, dhikri yenye utisho, dhikri yenye msaada, dhikri ya kukuingiza ndani ya Uislamu, ambayo Mtume asema nimeitamka mimi na mitume waliokuwa kabla yangu mimi, ni la ilaha illallah. Sasa maneno mazito ya la ilaha illallah, shahada hii, basi utayakuta mwanzo wake yamo katika hii adhkar. Kwa nini isiwe sayyidul istighfar? Na katikati yake wa ausatuhu tasbih, katikati yake kuna tasbihi, subhanaka subhanaka subhanaka. Na hii tasbihi maneno yake ni mazito. Maana ya subhanaka, umeepukana na kila upungufu na kila uzembe, na hii ni sehemu ya kumtukuza sana Allah. Hii subhanaka, hata malaika ndo walikuwa wakidili nayo. Mwenyezi Mungu alipoambia ambihum, hebu nipeni habari, ambihum, sawa. Adam aliambia ambihum, hebu wape habari ya majina. Falamma ambahum qal, alipowapa habari akasema, sijakuambieni kwamba mimi najua yaliyofichikana? Lakini na wao akawaambia, hebu nielezeni kwanza tafsiri ya haya maneno. Walianza kutamka kilima cha subhana, wakasema nini? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana. Kilima cha subhana ni kilima kizito, hata yeye mwenyewe Allah anakitumia akiamua kuzungumzia mambo makubwa, huingiza ndani yake kilima kitukufu cha tasbihi hii. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladhi, ametumia kilma cha subhana. Sasa kilma hiki tukianza kukielezea wala haraj, hatutomaliza. Utakikuta katika dhikri tukufu hii. Wa akhiruhu, na mwisho wa hii adhkari kuna tauba. Na huu toba ni mlango maalum mpana sana, miaka 70 upana wake, urefu miaka 40, umeelekea Syria. Umeumbwa siku Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, la yughlaq, haufungwi, labda jua lichomozee magharibi siku hiyo. Huu ni kwa ajili ya toba. Kwa hiyo masala ya toba ni ibada kubwa. Mwenyezi Mungu ashaddu farhan an yara abdan, anafurahi Mungu akimwona mja anatubu anarudi kwake. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kwa hiyo rudieni kwa Mwenyezi Mungu, huenda mkafanikiwa. Kwa hiyo pia ndani ya tasbihi kuna toba mwisho wake. Kwa hiyo mwanzo mna neno zito la ilaha illallah, katikati kuna tasbihi subhana nzito kabisa ambayo inajaza mizani, mwisho kuna toba. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, wallahi umesema maneno mazito sana katika adhkari zenye athar, katika dua mathurati. Kwa nini ukiomba kitu usipewe? Sasa tumewekewa taratibu na wanachuoni. Ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ukiifanya adhkari hii mara tatu, wanawachuoni wanasema basi kwa kuifanya kwako mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia ndani ya siku tatu kile ulichokiomba. Ukadhibiti idadi, ukachukua tasbihi yako kama hii au kitu chengine chochote kinachodhibiti idadi, ukaanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Umechukua udhu, Umeelekea kibla, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Huku una sifa tatu. Kwanza una tafakkur, unaifikiria jinsi yale maneno mazito, alafu una tadabbur, unazingatia, alafu una tawaju tama. Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Wewe unaomba lakini akili iko mbali. Uwe na fikra, uwe na tawaju tama, ikibidi uwe na udhu. Basi ukisoma mara 110, basi ndani ya masaa 12 wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu atakutimizia haja zako. Haina tabu adhkari hii. Una kesi Muislamu, huna uraia, unaishi nje huko, una madeni, una mambo kibao, unataka kuoa, huna kazi. Wallahi kuna vitu vya bure bure tu Allah katuletea hadiyati, miongozo, zawadi mbalimbali. Zawadi ndio hizi. Hata huu umma, kile kipindi ulivyokuwa ukikwama, umma huu ukikwama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituelekezea kwenye amali, kwenye zana kama hizi. Man la lahu wirdun fa innahu kirt. Wanachuoni wasema asokuwa na uradi yeye ngedere. Dhibiti idadi, tafuta uradi wako, dumu nao, na ucha Mungu wenyewe ndio huo huo. Tusiwe wavivu, tuwe na muda wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Hii biashara ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu ili ni jambo kubwa, ndugu yangu Muislamu. Ibada zote zitapumzika huko wapi? Huko mbinguni, lakini ibada ya dhikri itaendelea. Na hata ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Aya hii sio muqayyadun, aya hii ni mutlaqun, iko huru. Mdhukuru Mungu vile unavyoweza. Dhikrullahi mashi'an. Haya, twende dhikri ya Mungu ukiwa unatembea, dhikrullahi naiman, unamtaja Mungu umelala, dhikrullahi qaiman, ukiwa umesimama, utakavyoweza dhikri. Na dhikri unaweza ukaifanya hata ukiwa huna udhu. Dhikri mwanamke mutahaidha ni mchafu, anaweza akamdhukuru Mola wake. Walladhi yadhkur rabbahu walladhi lam yadhkur rabbahu kamathalul hayyi wal mayyit, anayemtaja Mola wake na asomtaja Mola wake kwa kumdhukuru ni sawa ya aliyokuwa hai na maiti. Kwa hiyo ukimtaja Mungu wewe unahesabika uko hai, na yule maiti hadhukuru tena. Kwa hiyo ambaye hafanyi dhikri huyu ni maiti. Waislam, fanyeni dhikri, wala dhikrullahi akbar, wallahu ya'lam ma tasnaun. Na dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Dhikr, fanyeni adhkar Waislam, sabaha wal masaa, tumewekewa adhkar. Kwa hiyo sasa adhkari zenyewe zinafungua mambo yetu, na hata haya madudu madudu, mapepo machafu haya, majini majini, makorofi hayawezi yakakunyemelea kama we ni mtu wa kufanya adhkar. Una darja, watu wa peponi watasikitika watakapoingia peponi, ule muda mchache umepita, saatan hawakumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikiliza adhkari nitakazokupa leo, baba yangu, ndugu yangu. Wallahi, fanya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 110, dumu nayo, afukisha baada ya hapo omba dua. Chukua udhu, anza asubuhi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, imepita mara 110. Kisha baada ya pale nyanyua mikono yako muombe Allah, Mwenyezi Mungu naomba kadha kadha. Ndani ya masaa 12 Allah atakupa mida mlina kheri na wewe. Hili ni jambo la kwanza. Adhkari ya pili, hiyo ndio bomu kabisa, mashallah. Tukithirishe kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kithirisha kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Ukiweza kumsalia Bwana Mtume mara 1440 au mara 1575, shika moja kati ya hizi. Unaweza ukapiga ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ni moja. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ni mbili.
Ukiweza kuifanya kwa kikao kimoja, fanya muhanga, utahisi saa nyingine kama unapeperuka, kama utaruka, ile nuru ikianza kukolea. Na hata sehemu kama kuna sihiri utaisikia inanyavua nyavua, inakimbia hiyo sihiri. Na hata kama kuna jini, wallahi utaona kwanza utakuja usingizi mzito, lakini jitahidi kaza mpaka anapigwa shoti yule. Unaweza ukasikia shoti zimetokea hapa. Ni dhikri kubwa sana hizi. Kama huwezi kuzirefusha, soma kifupi, lakini tumia dhikari hii. Kuna ile Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, ni sawa, lakini inogeshe, ifanye vizuri, taja na familia yake Bwana Mtume. Sema hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi wasallim. Hiyo sayyidina ni isikutishe, isikutishe hiyo sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Tumia hiyo adhkari ndugu yangu Muislam. Utakapotumia adhkari hiyo, kwa kweli itakuwa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungua hayo mambo yako. Soma mara 1440. Hii ni kwa ajili ya kufungukiwa ile hali ya maisha kabisa. Na ukifanya adhkari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kheri. Nikupe dua tena mbili tatu, halafu baada ya hapo nikupe dua kubwa. Dua mbili tatu. Dua mbili tatu ni kama ifuatavyo. Ingia kama huna maisha au ulikuwa na maisha yako yamekatika ghafla, ingia katika Surat Qasas. Iko dua Nabii Allah Musa aliomba, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Dua hii iombe bila idadi kila saa, hiyo ndio dhikri yako kila baada ya sala, kula duburu sala, kila nyuma ya sala Allah anaikubali dua. Ukiona mvua imenyesha, omba dua pia, na pale Mwenyezi Mungu huwa anaikubali dua. Anza kuomba kila baada ya sala, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, Rabbi bima anzalta. Haya maneno aliyasema Nabii Allah Musa. Baada ya kuyasema maneno hayo, Mwenyezi Mungu alimfungulia mambo makubwa sana ya kimaisha mpaka akampa na cheo cha utume na akamshinda Firauni. Na zaidi ya hapo alikuwa hana hata mke, lakini Allah akamfungulia. Kwa hiyo ambatanisha sana maneno haya. La, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, Rabbi bima, andika Rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Dua ya tatu hiyo. Dua ya nne, endapo una maradhi sugu alafu hayo maradhi sugu hata huponi, ndugu yangu Muislamu, kama una maradhi sugu na hayo maradhi hayataki kupona, na kuomba tumia dua hii kwenye maji au kujisomea mara kwa mara, yani bila idadi. Dua hii itumie sana ndugu yangu Muislamu. Sema hivi, Rabbi bima asa Allahumma rabbi anni massani dhurr. Anza anni rabbi anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Rabbi anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Andika anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Anni massani dhurr. Isome kila mara baada ya sala kwa wingi, iwe dhikri yako kubwa, usikate tamaa, hujaisha ndugu yangu Muislamu. Aliomba dua hii Nabii Allahi Ayubu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea yale alokuwa nayo katika mwili wake na akawa ni mtu mwenye kheri. Naomba fanya sana adhkari hii, itumie kwa muda wingi. Waislamu, mambo hayaendi bila ya dua. Naomba nikupe dua nyingine ya ugumba, au ulikuwa na mategemeo ya kumuoa fulani, alafu ili ni ghami, hii ni shida sasa, labda mambo yatakuwa afu yakawa kinyume, haoleki tena, fikra imebadilika, ulikuwa ukimpenda sana, unaona mtihani usiopuzika na mapenzi yanauma sana, au hupati mtoto, na kuomba kuanzia leo soma ya kwenye maji au soma hivi kila baada ya sala, soma sana maneno hayo, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii tumie mara kwa mara, mara nyingi sana, kila umalizapo. Basi wallahi Mwenyezi Mungu lile ambalo ulikuwa ukiendea mbio, taatika wahiya muraqima, litakujia nyonge, wala wewe hulihitaji kama lenyewe linavyokuhitaji jambo hilo. Kwa hiyo nakuomba sana, tumia sana adhkari hiyo, utaona faida yake na jaza yake. Waislamu pia ukiwa umetenda dhambi nzito, istighfar ni nyingi, lakini tumia hii istighfar. Hiyo iliyopita Nabii Allahi Zakaria alikosa mtoto, akaomba sana maneno hayo, Allah akampa mtoto anaitwa Yahya kwa haraka sana. Na pia ukifanya makosa, omba maneno ya Nabii Allahi Adam. Nabii Allahi Adam alikuwa akiomba rabbi anna innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Hii ni katika kuteleza, kwa sababu kuteleza ni ubinadamu. Basi unapoteleza jaribu kutumia mara kwa mara maneno haya, ndugu yangu kipenzi Muislamu. Naomba nikupe dua kubwa za mwisho ili nisikuchoshe. Hizi dua nilizokuambia unaweza pia ukamwombea mtu, unaweza ukamfanyia kazi mtu, ukatakriri mara kwa mara, ye pengine hana wasaa, ukamwombea kidhati na Mwenyezi Mungu akamfungulia. Na dua zingine ambazo mtu akiwa amesongwa na jambo, unaweza ukatumia dua hizi na ukizifanya Allah anampa. Miongoni mwa dua, na watu wanashindwa, si tunawafanyia kwa sababu si tunapenda kuomba dua, tunapenda kuomba dua. Basi miongoni mwa dua kwa yule mtu ambaye anahitaji ulinzi, kwa yule mtu ambaye anahitaji amani, ndoa imevunjika au mke anadai talaka, kubadilisha moyo wake kwa haraka sana, au una hofu ya kuondoshwa kazini, basi kwa haraka sana kuleta amani usije ukaondoshwa. Au otherwise una hofu ya kitu chochote, unataka amani, hata kama ni amani ya nchi itakakuvurugika, basi ukitumia dua hii. Lakini dua hii inapendeza sana uifanye usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi au usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. So hizi siku ni siku kubwa, ule usiku bora kuelekea alfajiri, imma kuanzia saa 7 mpaka adhana. Ndani ya ibada zako hii dua itakiwa isomwe. Dua yenyewe ni kusoma Suratu Yasin, na ile Suratu Yasin ina vituo vinaitwa Mubin, wama alaina illa albalaghul mubin. Sasa huku kwenye Mubin, pale Mubin unasoma Alam Nashraha 10. Kwa hiyo Suratu Yasini ina vituo vinavyoitwa Mubin viko 10. Kwa hiyo utapata Alam Nashraha 70, kitu kama hicho. Viko 10 naona kitu kama hicho. Viko 7. Ina Mubin 7, utapata Alam Nashraha 70. Kila ukifika kituo cha Mubin anza Alam nashraha laka sadrak. Mwisho wa maneno yako haya, omba dua haraka sana. Lakini jitahidi dua hii ikibidi ifanyiwe kwenye sijida. Hapa kuna salatul haja, tushawahi kueleza katika baadhi ya darsa unafanya vipi swala hizi. Hizi hata sisi pale mtu anapohitaji dua zake basi huwa tunapitia dua kama hizi. Lakini vile vile ndugu yangu Muislamu mpenzi, na dua ya kuomba Mwenyezi Mungu akufungulie neema. Unajua umezidi kuwa na hali mbaya ya kiuchumi, basi dua hii nayo kajaribu kuichukua, muombe Allah na inshallah Allah atatupa. Tunatafuta kila njia ya kumuomba. Soma hiyo hiyo suratu Yasin, na ukishaisoma hiyo suratu Yasin pia vile vile vituo, kila kituo kimoja unasoma suratu Waqia 10. Shida yake ni kubwa, so suratu Waqia ni ndefu. Kwa hiyo upate Waqia 70, shughuli yake si ndogo ndugu yangu Muislamu. Shughuli yake inachukua usiku mzima. Tena utafanya vizuri kama utaifanya ndani ya sala. Kama una mashetani utatapika, utapandisha na yataondoka. Na hii sala ukiweza kuiswali yote, basi wewe ni mzima. Ukiwa na sihiri utapata usingizi mzito, lakini jitahidi. Kwa hiyo hizi dua tunawaombea watu na sisi wenyewe tunajiombea, na karibuni pia katika dua kama hizi, kama hamna nafasi inshallah tujaribu. So sisi Hata kama dua ya mtu tunapenda kusimama usiku, angalau tupate tusa. Hata kama tumeshindwa kusimama kwa shida zetu wenyewe, basi wacha tusimame kwa shida ya mtu, bado itakuwa si sawa na yule mtu ambaye amelala. Mara nyingine dua zinapopatikana na sisi tunapata chanzo cha kusimama usiku, kwa sababu kusimama usiku ni cheo cha hali ya juu sana. Karibuni sana Waislamu, endeleeni kufanya amali hizo, lakini pia kupitia amali hizo ilikuwa kuna baadhi ya mambo yaondosha mashetani. Ukiwa unashikamana na amali kama hizi ndo maisha yako, basi mtu wa mashetani ukimwekea kichwa tu, wallahi hata hujaanza kumsomea tayari ashaanza kupagawa. Ukianza kusoma kama ni sihiri lazima itapikwe hapo hapo. Insha Allah Taala tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Taala. Karibuni mpate tiba mbalimbali, mpate na dua mbalimbali, na insha Allah sote tujitahidi tuyafanye kwa ajili ya Allah. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.